Siku ya jana nilikupatia story kuhusiana na Tems na nikawa nasema kwamba huenda huyo ni msanii ama malkia wa muziki kutokea Afrika mpya ambaye anakuja kwa kasi sana, na ile kutokana na spirit, speed, lakini pia uwezo mkubwa wa talanta ya kimuziki ambao anatuoneshea kupitia kazi zake za kimuziki. Tems anatokea nchini Nigeria na ameanza kujihusisha na masuala ya kimuziki kwa mwaka 2018, na mwaka huu 2021 amekuwa akizungumziwa zaidi na hii kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata katika kipindi kifupi. Hana muda mrefu kwenye game kama ambavyo nimekuambia, ni takriban miaka 3 tu, lakini tayari kuna makubwa ambayo tunayaona. Amesikika kupitia Essence, amesikika kupitia album ya Certified Lover Boy ya Drake kwenye moja ya single ambayo amepaa mashavu humo ndani. Haijaishia hapo, wasanii na watu mbalimbali kutokea nchini Marekani kwa sasa wameanza kumzingatia na pia mashabiki wanamchukulia kama msanii wao. Msanii huyu alitangaza juu ya ujio wake wa tour ambayo ataifanya kwa nchini Marekani. Atazunguka maeneo kama 6 hivi katika maeneo tofauti tofauti, na hajaishia hapo pia. Siku ya jana aliachia EP yake inaitwa If Orange Was a Peach, na hii ni EP ambayo ina jumla tracks 5. Tayari imekuwa na mapokezi makubwa sana kama nilivyokuambia. Reaction kwa msanii huyu, watu wamekuwa wakipay attention kupitia muziki wake na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa RCA, hii ni record label kutokea nchini Marekani na ni tawi ambalo linamilikiwa na Sony, wanaosimamia kimuziki wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani na maeneo mbalimbali duniani kama ASAP Mob, ASAP Rocky, ASAP Ferg, Alicia Keys, Alan Walker, Britney Spears, Chris Brown, Childish Gambino, Davido, G-Eazy, H.E.R, Justin Timberlake, Khalid. Wamemtambulisha Tems kama miongoni mwa wasanii ambao watafanya nao kazi. Walimposti Tems kwenye ukurasa wa Instagram masaa 20 yaliyopita na kuandika hivi: tupo katika season mpya na katika level ya juu sana. Vitu ambavyo tunajisikia furaha ni pale ambapo tunafikia idadi kubwa ya watu sehemu mbalimbali ulimwenguni. Karibu sana Tems RCA. Kuonesha kwamba tayari wamekwisha kuanza kufanya naye kazi. EP hii ya Tems ambayo ameachia siku ya jana wameweza kuipa push ya ajabu sana, na ukumbuke tu kama nilivyokuambia, mwanadada huyu amekuja kwenye game kwa kasi sana, takriban miaka 3 tu kwenye game, but ameanza kuzingatiwa kwa ukubwa na RCA ambayo kwa hapa Afrika wasanii kama kina Wizkid L, Davido ndio hapo chini ya hii lebo, na Tems pia anahusu hapa.